Jopo la kutatua migogoro ya uteuzi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC limetupilia mbali malalamishi ya Ekuru Aukot alipotaka Raila Odinga azuiwe kuwania urais kwa misingi kwamba si mwanachama wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya. Aukot alikuwa amedai kwamba Odinga ni mwanachama wa ODM na hakufaa kuteuliwa kuwa mwaniaji wa urais wa chama cha Azimio. Wakati huo huo, kesi inayohusu kuzuiwa kugombea kwa Jimmy Wanjigi inasikizwa sasa na jopo hilo maalum. Vincent Odore anayeandaa taarifa hiyo, ila kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika mahakama ya Milimani tusikize kinachojiri kuhusiana na Jimmy Wanjigi. Na mtakuwa tunakupeleka huko katika mahakama ya Milimani katika muda usio mrefu, ila kwa sasa tuipate hiyo taarifa tuliyokuandalia.
Katika kesi hiyo, Ekuru Aukot wa Third Way Alliance alishikilia kuwa IEBC ilikiuka sheria kwa kumuidhinisha Raila Odinga kuwa mgombeaji wa urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, ilhali Odinga ni mwanachama rasmi wa chama cha ODM. Aukot alidai kuwa kisheria Odinga alihitajika kwanza kuwa mwanachama aliyesajiliwa wa Azimio kabla ya wanachama wa Azimio kumteua kuwa mwaniaji wa urais wao. Hata hivyo, jopo hilo lilitupilia mbali kesi hiyo likishikilia kuwa hawana uwezo wa kuhitilafiana na shughuli za uteuzi za vyama na kuwa kesi hiyo haina mashiko.
They complained that we are okay with the transfer.
Aidha, Ijumaa hii mwaniaji wa urais wa chama cha Umoja Summit Walter Mong'are alifika mbele ya kamati hiyo kuwasilisha tena ushahidi kupinga hatua ya mwenyekiti Wafula Chebukati kubatilisha uamuzi wake wa awali uliomuidhinisha kuwania urais. Mawakili wake wamemkashifu Chebukati kwa kubatilisha uamuzi wake bila kutoa sababu thabiti na bila kumwandikia Mong'are barua ya kuelezea uamuzi wake. Mong'are sasa amehitajika kuleta karatasi za masomo aliyosoma katika chuo kikuu mbele ya kamati hiyo, kwani anadai kuwa alikataliwa kwa msingi wa kutokuwa na cheti cha shahada ya digrii. Kesi yake itaamuliwa siku ya Jumapili.
Moses Kipkogei.
Kwa sasa jopo hilo linatarajiwa kutoa uamuzi kuhusiana na malalamishi ya mwaniaji wa urais wa Safina Jimmy Wanjigi ambaye anapinga hatua ya Chebukati kukataa kumuidhinisha kuwania urais. Wanjigi anashikilia kuwa Chebukati alimchuja bila kuzingatia sheria. Vincent Oduor, NTV.